Inakuwa vipi na kuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Wema Sepetu. Kama tunavyofahamu, taarifa ambayo ipo kwa sasa ni Wema Sepetu kaachana na Whozu. Wema Sepetu kaachana na Whozu. So nimepita hapa kwenye akaunti yake Instagram. Kwanza amefuta picha zote ambazo aidha alikuwa amepiga na Whozu au alikuwa amemposti Whozu. Amefuta picha zote. Hakuna picha hata moja ambayo ipo inayoonyesha sura ya Whozu kwenye posti zote za Wema Sepetu. Hii ni ushahidi tosha kwamba Wema Sepetu pamoja na Whozu wameachana. Amefuta picha zote. Picha zote za Whozu. Lakini pia ambazo alipiga akiwa na Whozu, aliziposti akiwa na Whozu kwenye akaunti yake ya Instagram. Sasa kwenye posti yake ya mwisho, ambapo Wema Sepetu ameposti ikiwa na masaa mawili, naona hapa watu wengi kiukweli wamekuja na kucomment kuhusiana na issue hiyo ya Whozu. Kama huyu hapa anasema kwamba nimefurahi kweli kweli ulivyo achana na Whozu da Wema, piga kazi sasa. Kwa sababu kwamba sema kweli, anasema mimi natamani itokee hata leo jamani. Kwa sababu kwamba ni kweli ameachana naye. Kwa sababu kwamba dadangu mimi kama mdogo wako, achana na kabisa na mapenzi sasa hivi, yatakuua, yatakuumiza sana. Sisi sote ni, anasema kwamba sisi wote ni mbwa. Huyu akasema kwamba asante sana mbwa kwa ushauri mzuri. Huyu akasema kwamba wewe na nani ni mbwa. Huyu akasema pia kwamba mbwa wewe tu. Anasema kwamba usituunganishe wengine. Kwa sababu kwamba kazi iendelee madam, achana na huyo chaijaba. Kwa sababu kwamba Wema uwe sawa kwa ajili ya taifa. Yakasema kwamba labda kwa ajili yako. Kwa sababu kwamba na wewe baby ndio maana upo hapa. Kwa sababu kwamba rapita tumwaya. Kwa sababu kwamba anasema kwamba mwananchi usimsaidie msanii yoyote, msanii asaidiwe na wanasiasa. Yakasema pia kwamba Wema kwamba Wema yake love you jamani, kwa sababu kwamba umetisha sana Wema. Yakasema pia kwamba I just wanted to say I do care about you. I hate when you are sad. Anasema I love when you are happy. Anasema kwamba so please don't be sad, just go out and have fun. Don't forget like you didn't happen anything. Your life move on, work hard like never happened before. Anasema I just wanted to say we love you so much. Anasema kwamba we love your positive energy. I know love sometimes, I know love sometimes is silly. Crying is okay as well. We don't block yourself. Is there people care about you. Anasema kwamba we want to see you happy. Anasema we love you so much. Huyu akaja akasema pia kwamba I love you so much Wema, kazi iendelee, afadhali umerudi mama. Chimama kama Chimama anasema we still love you so much since 2006 till now. No matter what, you are still Wema Sepetu. You are still Tanzanian sweetheart and we love you so much Wema. Huyu akaja akasema kwamba Chimama, welcome back darling, peace of mind my dear, is what we need. Kwamba is what you need right now. Yasa kwamba unapitia wakati mgumu kutokana unapenda wanaume maarufu, lakini kama ungelikuwa unapenda wanaume wa kawaida hata usingekuwa unapitia wakati mgumu. Yakasema pia kwamba kwangu utabakia kuwa Chimama tu. Anasema I love you so much, love you so much baby. Anasema kwamba tunakupenda Wema. Anasema kwamba madam, naomba uje DM, nimekutext message haijafika, naomba uje DM, kuna jambo. Huyu akasema pia kwamba mpe maniu. Okay. Akasema pia kwamba anasemaje? Anasema mrembo, unashangaa nini my odo? Anasema kwamba tangazo la nini hili gumama. Yakasema pia kwamba Wema Sepetu check email. Huyu akasema pia kwamba tunakupenda Wema, stay strong.
Huyu akaja akasema kwamba tuko na wewe Wema mpaka mapenzi ya kuue. Huyu akaja akasema kwamba mimi napenda Wema akiwa single. Huyu akaja akasema hamna tena cha chibaba wala chitoto, Lola wote kwenu kwa Kapsino. Anasema kwamba Tundaro. Yakasema kwamba Juma mnafiki sana wewe. Kwa sababu kwamba hana unafiki wowote. Anasema kwamba tumependa iwe kweli Wema Tanzania ni sweetheart, aachane na yule mtoto hamfai. Kila penzi litaonja mauti. Kwa sababu kwamba da kama Wema Sepetu na uzuri wake wote mapenzi yanamtesa, halafu mimi mwenye sura ya baba yangu kwa nini asinitese? Yakaja akasema gusa achia rudi kwenu. Yakasema kwamba anasemaje? Anasema kwamba mapenzi mafupi kuliko sabuni yangu. Huyu akaja akasema kwamba shununu. Huyu akasema pia kwamba mnafiki sana Juma Lokole. Kwa sababu kwamba mbona hajasema kama ni mapenzi anamuwazisha, kama ni manunu je? Anasema kwamba labda amesusa chakula. Sasa kwamba mimi nilisema yafungiwe haya mapenzi, kwani lazima? Huyu akaja akasema kwamba yani watu tushaanza kuwaelewa ndio wanaachana, ila habari za wasanii bwana ukizifuatisha mtu anaweza kufa ndugu zao kwamba mtu anaweza kufa ndugu zao wasijue kimemuua nini. Yakasema pia kwamba kumekucha chibaba tena. Yakasema pia kwamba ukiachwa vaa pendeza, rudi katafute pesa. Kwa sababu kwamba kumbe adui wa mtu ni mtu aisee. Sasa watu mnafurahia anguko la mwenzenu, ili iweje jamani? Mtu kaandika kabisa eti safi. Du. Yakasema kwamba jamani, mdogo wangu ndio kipimo cha kujua wabaya wako, utawaona wengi mno. Kwa sababu kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba na Zuchu akaachana na Nasibu, kwa hiyo Wema arudiane na Lamasimba Dangote.